Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili njema sana kwa wale ambao walikuwepo, na imenipa kuielewa vita tulionayo, kwamba vita tulionayo hatupambani na uzinzi, hatupambani na kuna vitu, kuna levels fulani ambazo sio levels zetu. Ndio maana hata kuna wengine mkizingua tunawarukaga kama hatujawaona, kwa sababu kuna nyanja zingine ambazo Bwana ametupa kupigana ambazo nazo ziko serious sana. Nimeanza kuielewa ni kwa nini inawawia ngumu sana watu wengine kuja ibadani, kwa sababu ya mission ambayo tumepewa. Bwana asifiwe. Na hii mission kuna watu hawaiamini kwa sababu mnajiona ni vijana sana, lakini Mungu amewakusudia ninyi kwenye hii mission. Kanisa hili mahali hapa tunapaita madhabahu ya neema, kwa sababu ni mahali ambapo sio tu tunaihubiri neema, lakini pia tuna practice neema. Amen. Na ni mahali ambapo kwa neema ya Mungu neema itaeleweka. Kuna watu ambao tunafikiri tunaelewa habari za neema kwa sababu tumejua kuyagawana maagano ama tumefahamu kwamba tunaokolewa kwa neema. Lakini pastor, kuna manifestation ya grace ambayo bado ulimwengu haujaweza kuiona. Kwa nini Yesu anazungumza habari ya kuleta habari njema? Habari njema ni vitu fulani ambavyo ni vyema, si ndio? Lakini ukiangalia maisha ya Ukristo kuna namna hayajakaa kama ni mema, si ndio? Na kina Paulo wanakaa huko wanakazia, wanatuambia tumechukuliwa kama kondoo wa kuchinjwa wakati wote. Anakuja mwingine anatuambia tunaambiwa maneno fulani hivi magumu sana, lakini Mungu amenituma kwenye hiki kizazi niwaambie ni maneno mengine yaliyoko katikati ya hayo maneno magumu ambayo ni ya neema ya Yesu Kristo. Kwamba ile neema haishii tu kwenye wewe kusamehewa dhambi, inaenda mbele zaidi, kwa sababu ili wale wana wa Mungu wadhihirike, hawadhihiriki tu kwa sababu wamesamehewa dhambi, wanadhihirika kwa sababu wamekaa kwenye position kama wana. Mwana hathibitiki kwa sababu ya haki peke yake. Mwana anathibitika kwa vile alivyo na kwa vile anavyotokea kwa watu. Akiwepo mtu mwenye mamlaka akakaa katikati yetu, tusione mamlaka yake, mtu huyu anakuwa hajadhihirishwa kwetu. Haleluya. Lakini akiwepo mtu mwenye mamlaka alafu tukajikuta kwamba mamlaka yake inatenda kazi katikati yetu, tunaona presence yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kudhihirishwa kwa wana hakuji tu kwa haki. Kudhihirishwa kwa wana, haki ni sehemu ya wewe kuwa mwana. And then madhihirisho yana mambo mengine ni nje kabisa, kwa sababu unakuwa kwanza mwenye haki and then ule uwana, practice ya uwana inaanzia hapo. Na katika hilo ndio mtakuja kuelewana na issue hii ya grace, kwamba Mungu anataka kuireveal neema yake kwa wanadamu kwa namna ambavyo haijawahi kutokea, ili watu wajue kwamba iko neema. Kwa sababu kama wanadamu bado wamepambana na nguvu zao na mifumo yao wakafanikiwa ama wakafanya walivyoweza kuvifanya, bado anaonekana mwanadamu kwenye njia yao.
Yeah.
Sawa sawa, eh?
Yes.
Kuna watu wanapiga simu mambo yanaenda vizuri, si ndio?
Ndio.
Bado anaonekana mwanadamu katika njia zao. Lakini Mungu anataka kuinua kizazi ambacho kuna watu hawatapiga simu, lakini mambo yatakwenda vile wamezungumza.
Yeah. Amen.
Hamjanielewa kitu hapa. Simu zina sehemu yake, lakini nataka niwaambieni kwenye ile simu kinachotokea ni kwamba umezungumza na mtu mwenye mamlaka.
Yes.
Kikatokea, si ndio? Lakini what if mamlaka haya yakikaa ndani yako, ukazungumza watu wakasikia mbingu imezungumza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kile Mungu amenipa kukiandaa ni hicho. Kwa hiyo ulioko hapa. Na ndio maana tutaielewa neema kwenye magnitude zaidi, kwenye upana na ukubwa zaidi, kwamba haishii tu kwenye kusamehewa. Kusamehewa dhambi, tunasamehewa kwa neema, ni hatua ya kwanza ili tuingie kuishi neema yenyewe. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu hiyo vita yetu imekuwa kubwa sana. Imekuwa kubwa sana sana, lakini tutashinda katika jina la Bwana.
Amen.
Nimeyasema maneno hayo nikutie moyo wewe ambaye uko mahali hapa, lakini pia nikutie munkari wa kuendelea kusonga mbele.
Jumapili iliyopita tukawa tunazungumza habari ya mbegu bora. Na katika ibada ile, wakati tunaendelea na ibada, tukiwa katika session ya worship, wakati Mungu anatuhudumia, kitu Mungu alinielekeza ni kwamba alitaka ahudumie watu, Roho Mtakatifu ahudumie watu yeye mwenyewe. Huwa ni ngumu sana kwetu kuweza kuamini. Mara nyingine tunataka tuwe involved somehow, kwa sababu tunaamini na watu wetu wanapenda kidogo mikwara kidogo, umeelewa, vitu fulani uwekewe mkono kidogo, mambo yao yameenda. Hayo mambo sio mabaya na tutayafanya sana. Lakini Roho Mtakatifu akataka awahudumie watu kwa namna yake mwenyewe. Na Jumapili iliyopita kuna watu walihudumiwa.
Amen.
Na kuna mambo niliyaona, nilitiwa moyo sana kwa sababu nilifikiri nimeyaona mwenyewe. Kuna kitu kilitokea hapa ndani physically. Kwa hiyo kuna walioweza kuona physically na wengine hawakuweza kuona. Ila nilifurahi kuja kujua kwamba kumbe sikuona peke yangu. Ikanidhihirishia kujua kwamba okay, mbingu ziko in operation. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi amini hata leo sijisikii kuongea sana. Natamani tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kitu fulani. Amen.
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 Tunajengwa na neno lake. Tunaimarishwa na neno lake. Lakini guess what? Mwalimu mzuri wa neno ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kwa ajili ya ulokole ulioko ndani yetu, acha nisome maandiko kidogo. Mnaonaje? Amen.
Amen.
Jumapili iliyopita tukawa tunazungumza kuhusu mbegu bora. Tukazungumza mti uliopandwa katikati, yani pembeni ya mto. Tukakuzungumza wewe mwenyewe kama huo mti ambao umepandwa, na tukaieleza sana kujaribu kuonyesha kwamba ndugu zangu, tunaishi kwenye era ya neema, lakini tunaishi kwenye era ambayo tumependelewa kuliko kawaida, kwa sababu mwanadamu sasa hakai ila anaketishwa. Halo? Naomba leo tusikubali kuachana, sawa eh? Tusikubali kuachana. Mwanadamu hakai bali anaketishwa. Katika Agano la Kale ilikuwa unakaa, ilikuwa ukiwa mwenye haki ni mwenye haki kwa sababu umefanya haki.
Yes.
Yule mtu akamwambia Yesu, akamwambia kuhusu hizo habari nimezishika tangu utoto. Biblia inasema kwamba alikuwa anashuhudiwa kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anamtuma malaika kwa Kornelio, lakini Biblia inashuhudia kwamba mtu huyu alikuwa mwenye haki. Hawa watu walikuwa wenye haki kwa sababu waliishika Torati, kwa sababu walimtunza kuyashika maneno ya Mungu, wakaishi wakawa wenye haki. Lakini tunaishi kwenye agano ambalo Mungu amekwisha kuwaachia wanadamu wajitahidi mpaka mwisho, wakashindwa. Sasa Mungu anataka afanye makusudi yake yeye kama yeye. Mimi sijui ni nani nimzuie Mungu asifanye makusudi yake ndani yangu. Tuko kwenye agano ambalo mwenye haki unakuwa mwenye haki kwa sababu umefanywa mwenye haki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo mti uliopandwa sio umejipanda, wewe umepandwa katikati ya mto, pembeni ya mto. Ni makusudi ya Mungu kukupanda, sio makusudi yako.
Amen.
Kuna kawimbo nilikasikia juzi, sikukapenda mazingira yaliyokuwepo na sikukaelewa sana kwa aliyekaimba, lakini kuna maneno niliyapenda. Akawa anazungumzia, anaimba, anaringa. Sasa yule sina hakika kama anaringa kwa sababu anajua ama anaringa kwa sababu anaona ndivyo inavyofaa, lakini kuna watu wataringa kwa sababu ya kujua kile Mungu amefanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Muda wa unyonge wa kanisa umefika kuwa mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Unyonge wa kanisa ni mwisho. Ile hali ya kanisa kuendelea kuishi kama kondoo wanaochukuliwa kuchinjwa umekwisha.
Amen.
Kuna mtu hatanielewa, lakini utanielewa tu. Aliyekusudiwa atanielewa. Listen to me, siyakatai mateso, sipingi persecution, lakini ninakwambia hivi, kama tunamwabudu Mungu anayetufanya kuwa kondoo wa kuchinjwa, na ni Mungu huyo huyo wa Ibrahimu ambaye Biblia inazungumza alikuwa ana jeshi, ni mtu aliyekuwa na jeshi nyuma yake.
Yes.
Anaweza kuwa kondoo wa kuchinjwa huyo? Bwana asifiwe.
Amen.
No, sikilizeni nyewe watu mko advance sana, sina haja ya kupata shida sana kuwaelewesha. Sipingani na Paulo anachokizungumzia, ninayakubali mateso. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninayakubali mateso, lakini kuna namna fulani hivi yamehubirika ndani yetu mpaka tumefika mahali ambapo tunaishi kama Malazaro. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliposema Lazaro kuna watu wamenielewa, walikuwa kwenye kipindi kimoja wapo nikawaelezea habari ya Lazaro, si ndio? Lazaro ni hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani, lakini najua kuna watu wanaitwa Lazaro. Sawa, eh? Kama mjomba wako anaitwa Lazaro, naomba unisamehe. Sina maana mbaya, lakini namzungumzia Lazaro kama tabia. Sawa sawa. Lazaro ninyi mnampenda kwa sababu Yesu alitoa mfano wake, na kwa sababu alikaa katika meza ya jamaa mmoja alikuwa mkorofi sana, si ndio? Alikuwa mnyanyasaji sana. Kwa hiyo Lazaro alikuwa ni mtu mwenye haki, masikini kabisa. Yule mtu tajiri hakumtunza Lazaro. Walipokufa, Biblia inasema wakaenda, Lazaro akaenda mbinguni, akakaa kifuani mwa Ibrahimu, si ndio? Tajiri akaenda wapi? Jehanamu. Akawa amekaa si kuzimu sijui, akawa amekaa kule kuzimu anateseka. Lakini kilichonipa mimi shida ni kuona kwamba yule tajiri akiwa yupo kuzimu anateseka, akamuona Lazaro. Unakumbuka Lazaro? Akamwambia Ibrahimu kwamba mzee, mtume huyo dogo aende ulimwenguni akawaambia ndugu zangu wasifanye mambo niliyofanya. Nikaja nikapata shida. Wao nao wakapata shida kama mimi. Jamaa akamwambia kule kuna manabii bwana, hawawezi kwenda kule. Wasiposikia wale manabii, hawawezi wakamsikia hata yeye akirudi kule. Akasema basi poa. Akakaa akafikiria. Akasema mzee Ibrahimu, mtume basi huyo dogo mara moja aende achukue hata maji tu kidogo, angalau kwenye kidole cha ncha yake yani hivi, aje uburudishe tu ulimi wangu angalau. Walokole tukisoma tunamfurahia sana Lazaro. Lakini mimi kuna kitu kinaniuma kwamba huyu Lazaro yuko kashavuka kaenda upande mwingine, yuko huko mbinguni, lakini jamaa yuko kuzimu bado anamuona anafaa kumtuma kwamba mwamba kaenda hata uniletee hata maji ya kunywa. Sijui kama mnaona haya manyanyaso. Unajua mbinguni tunaweza tusipajaze mbinguni na shangwe, tukapajaza mbinguni na changamoto, kwa sababu huko kule watu wako kuzimu wanataka niitie fulani hapo, mtume fulani kule aende, kwa sababu ndio maisha tuliyoyatengeneza hapa ya kutumwa. Mimi ninakataa katika jina la Yesu.
Amen.
Listen to me, hata kama ukisema nafanyaje, mimi ninakataa.
Yes.
Kwa sababu Mungu wangu mimi ndio huyo huyo Mungu wa Ibrahimu.
Yes.
Kwa nini ninamhubiri tu Lazaro na mateso ya Lazaro, nisihubiri Ibrahimu na utajiri wa Ibrahimu? Au nyinyi Ibrahimu hayuko kwenye Biblia? Basi tumtoe. Mtajieni nani mwingine? Suleimani? Daudi nimtaje nani? Kwa sababu kila nitakayemtaja hakuna mtu aliye kuzimu anaweza akamtuma Daudi.
Yeah.
Hakuna mtu aliye kuzimu anaweza akamtuma Suleimani.
Yes.
Hayupo. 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 Ninyi mnasema wao kina Petro walikuwa maskini. Sikiza nikwambie, hata Petro mwenyewe Yesu anamkuta alikuwa na mitumbwi miwili. Wewe una mtumbwi? Kwa na mtumbwi, baki alikuwa na boti. Yaani kwa teknolojia ya kipindi kile alikuwa ni kama Azam, ana boti. Kwa hiyo hawakuwa Malazaro kihivyo unavyofikiri. Kuna wale wawili wale aliowakuta walikuwa wanaitwa the sons of Zelote. Wale walikuwa ni magaidi. Huwezi kuwa gaidi kama una hata 100. Hauwezi. Ngoja niwaelezeni, huwezi kuwa gaidi kama una hela. Hauwezi. Wale miamba walikuwa wana, kwa sababu kazi yao ilikuwa wanawavizia jamaa, wanarudi wanawateka. Yaani kama wale nani Hutsi. Tunafahamu Hutsi eh? Saizi wamekaa hapo baharini. Saizi huwezi kuagiza gari Uingereza kwa bei ndogo, saizi ni bei kubwa kwa sababu kuna miamba wako hapo katikati, mitume wawili wa Yesu wako hapo katikati. Meli yote ikipita pale kuna mawili. Waiteke ama iwalipe. Au unaniambia wako polepole?
No, sinye mnasema hata wanafunzi wa Yesu walikuwa maskini. Nani aliwaelezea hii habari? Hawakuwa maskini. Tunapoziangalia basi tuangalie in context na enzi zao. Bwana Yesu asifiwe. Ninakataa kuhubiri umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakataa kuhubiri umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema hivi, amekupanda wewe, umepandwa kama mti kando ya maji. Maanake ni kwamba hata kipindi cha kiangazi kwako wewe hakutakuwa na kiangazi. Hiyo ni nini Bwana anazungumza? Ngoja niwaelezeni kwa nini nimezungumza maneno haya. Siyazungumze maneno haya kwa sababu ya kutaka tu kuhubiri mafanikio. Wiki mbili zinazokuja nitakuja kuwaeleza ni kwa nini ninazungumza kuhusu kanisa kufanikiwa. Kwa sababu haiko hivyo ambavyo mnafikiri na hivyo ambavyo watu wengi wanahubiri. Sisi hatufanikiwi for sure. Hatufanikiwi tu ili tuwe tuna maringo fulani kwamba nina magari, nina mavitu fulani. Tutakuwa navyo hivyo, hivyo tutakuwa navyo, lakini kuna kusudi tunakwenda kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuna wiki mbili za kuandaa watu watakaobeba makusudi.
Yes.
Kwa sababu Mungu amekwisha kuyaachilia na anasema ni kwa kizazi hiki hiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mentality zetu zisipokuwa sahihi, ni ngumu sana ile kweli kuwa kweli ndani yetu.
Amen.
Kwa sababu mimi ninapata shida na kitu kimoja kwamba yeye ananiita mimi amenipanda. Anasema mimi ni matawi katika mzabibu aliyopanda yeye, sio aliyopanda shetani.
Yes.
Alafu anasema lile tawi linalozaa kwa sababu ya imani iliyoko ndani yake, Bwana mwenyewe, sio mzee wa kanisa, Bwana mwenyewe analisafisha ili lizae zaidi. Kuzaa sio kazi ya tawi.
Yes.
Tawi lina respond kwa kile ambacho stem inafanya na kile ambacho mkulima anafanya.
Yes.
Nitayarudia haya maneno mpaka utakapoweza kuyaona. Kwa sababu kuna saa tunasimama tunafikiri tumesimama kama sisi. Tunalia kama wanavyolia watu wengine kwa sababu hatuna hii understanding kwamba ndugu zangu mimi nilioko hapa, mimi sio wa kwangu mwenyewe.
Amen.
Nipogi tu hapa, kuna mwenye mradi wake. Anasema yeye ndio mkulima. Yeye ndo anayejua mbolea gani aweke, ataweka NPK, ataweka nini, ndo anayejua mbolea gani aweke ili nizae matunda mengi. Alafu yeye ndio anayenisafisha ili nizae matunda mengi. Ngoja niwaambieni, kuna wakati mentality zetu zinabidi zibadilike, tukubali kusafishwa.
Yes.
Kuna kitu nimekisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So our mentality has to be right. Mateso kwa watu wa Mungu na kwa kanisa yasije kwa sababu hamna hela, yasije kwa sababu hamna influence, yaje kwa sababu mmesema kweli.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio kweli. Kuna kweli waliizungumza wamishonari ambayo ilikuwa inatutaka tu tuwaambie kwamba watu chukua vyote niachie Yesu, ili wao wapate dhahabu zetu, wapate mashamba yetu, si ndio?
Ndio.
Wao wachukue vyote, sisi watuachie Yesu. Tumeamka katika jina la Yesu. Mimi nimeamka.
Amen.
Nimeamka kabisa. Huna unachochukua, vyote vinabaki. Yesu ndani yangu na vya nje na vimiliki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Time imefika ya kuyaangalia mambo na kuyaelewa kama yalivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu lazima mentality zetu zibadilishwe, ziwe vile ambavyo yeye anataka, sio vile ambavyo watu wanataka.
Yes.
Kwa sababu watu hawajui misheni yangu na baba imetoka wapi. Watu hawajui kwa nini baba alinifanya, lakini mimi ninajua kwamba mimi sio bahati mbaya, Mungu alinifanya kwa makusudi. Na wewe ulioko hapa, wewe sio bahati mbaya.
Amen.
Mungu amekufanya kwa makusudi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima yadhihirike haya ambayo yameandikwa. Amen.
Amen.
Tukaangalia hayo, tukayazungumza hayo, lakini pia Mungu anatukumbusha haya kwa sababu kile kinachoendelea sasa hivi katika kanisa wala sio mpango wake. Amen.
Amen.
Kwa mwanadamu, utenganifu ulioko kati ya Mungu na mwanadamu sio mpango wa Mungu. Lakini pia huu utenganifu ulioko kati ya mwanadamu na Mungu mpaka tunashindwa kuaccess, kumaccess Mungu, kuaccess kusudi, wala hautokani kwa sababu Mungu amechukia.
Au Mungu ana kipingamizi fulani na sisi. Inasikitika kusema kwamba inatokana na sisi wenyewe wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao mlikuwepo Jumatano tulianza kuyazungumza hayo. Tumekuwa tukizungumza kuhusu alignment, si ndio? Alignment, kuwepo kuwa kwenye alignment, kuwa kulandana na Mungu ili kuweza kuwa na majibu. Kwa sababu watu wa Mungu hapa kama tunahubiri na tunafanya haya yote lakini hakuna majibu, tunafanya kazi bure. Sawa sawa, eh? Lazima kuwe na majibu kwenye maisha yetu, lazima kuwe na majibu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lazima kuwe kuna safari inayoonekana ulikotoka na unakoendelea na unakokwenda, lazima iwepo kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So wakati unazungumza kuhusu namna halisi ya kuweza kupata majibu, tukazungumza swala la alignment ambalo tunaendelea nalo, nafikiri tutamalizia Jumatano ya wiki hii. Na mojawapo ya kitu ambacho tulikigusa katika madarasa yale ambayo tunakuwa tukiyafanya siku ya Jumatano ilikuwa ni issue ya guilty. Sasa leo wakati ninajiandaa nilete jambo fulani hapa, ninarudishwa kuzungumza kitu kidogo kwa dakika 2 kwenye hilo eneo. Sawa, eh? Ile hivi guilty ni hukumu, eh?
Dhamiri.
Dhamiri inayohukumu, si ndio?
Yes.
Dhamiri inayohukumu. Mungu hajawahi kujitenga na mwanadamu, ila mwanadamu ndio anayefanya bidii usiku na mchana kujitenga na Mungu. Na tumeona katika Agano la Kale haya yakitokea sana. Tangu katika Adamu tumeangalia, lakini leo tukienda kwenye kitabu cha Kutoka, nafikiri sura ile ya 40, hatutasoma hapo lakini iko kwenye sura ya 40 pale. Kuanzia 40 of course Kutoka, hii habari iko tena kwenye vitabu vingine, nafikiri kitabu cha Mambo ya Walawi. Alikuwa anazungumza kuhusu kwenye ile hema kuna kitu kinaitwa, kuna ile sanduku la agano. Maelekezo ya lile sanduku la agano ilikuwa wakisha weka kule ndani lile fimbo si ya Haruni, si ndio, mikate ya mana na nini, kuliwekwa torati mle ndani. Sawa, eh? Wote tunaielewa torati, si ndio?
Yes.
Iliwekwa torati mle ndani. Torati ndio hati ya mashtaka. Sawa sawa?
Yes.
Yaani kama unataka kushtakiwa beba torati, kwa sababu ndio hati yenyewe mashtaka. Na Biblia inapozungumza kwenye kitabu cha Ufunuo kuhusu kutupwa kwa yule mshtaki wetu, ilikuwa inazungumza kuhusu hiyo hati kuondolewa. Kwa sababu shetani kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana imeita shetani na ibilisi yule joka.
Amen.
Amepewa majina mengi sana. Lakini huyo hawezi kufanya chochote kama hana hati ya kukushtakia. Tunaelewana? Kwa hiyo anahitaji hati ili aweze kushtaki. Na ile hati ilikuwa designed perfectly kwamba mwanadamu yoyote akishaijua, kwa sababu ndani yake kutokea kwa Adamu kumekuwa na ile kujua mema na mabaya, inaamsha kitu kinaitwa dhamiri inayohukumu.
Yeah.
Inaleta hukumu ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ishu nzima ya kutengana na Mungu ipo hapo tu. Huwezi kwenda kwa Mungu ama huwezi kuwa na mahusiano na Mungu kama dhamiri yako ina jambo inakuhukumu nalo.
Yeah.
Kwa sababu ikishainuka hukumu ndani yako, automatically mwanadamu yuko designed kukimbia mbali na Mungu.
Yeah.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Adamu alipojua amefanya kosa alikimbia. Na wengine na wengine na wengine na wengine wengi sana, nafikiri wengine tumekuwa tukiwasoma kwenye vipindi vya katikati ambavyo tumekuwa tukiendelea navyo. Katika lile sanduku la agano kuna vitu vilifanyika. Kuna kitu kinaitwa kiti cha rehema. Kiti cha rehema sio kama ulichokalia. Ulikuwa ni mfuniko uliokuwa unafunika lile sanduku la agano. Naomba unisikilize dakika moja tu.
Yes.
Ulikuwa ni mfuniko unaofunika lile sanduku la agano. Na kwa nini sanduku la agano lilikuwa linafunikwa? Ni kwa sababu ndani ya lile sanduku la agano kulikuwa na torati.
Yes.
Kulikuwa na zile mbao za sheria ambazo zilikuwa zinaiwakilisha torati, ambazo zilikuwa zinawakilisha hati ya mashtaka.
Tunafahamu Torati ina sheria 613, si ndio?
Ndio.
Sheria 10 kubwa na sheria ndogo ndogo ziko 603. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kukosekana katika hizo. Kwa hiyo Mungu akadesign, akamwambia Musa, tengeneza kitu akakiita kiti cha rehema, kwa sababu kinakuwa ni cha rehema, kwa sababu kinafunika uwezo wa kile kilichokuwa kule ndani kuleta madhara nje.
Amen.
Na mara zote kiti kile cha rehema kikiwa kiko pale juu, ama ule mfuniko juu yake kulikuwa na moto fulani unawaka wa blue, Shekinah glory walikuwa wanaita, si ndio?
Yes.
Ambayo ilikuwa ina represent presence ya Mungu, ilikuwa inawakilisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakaa sio ndani ya lile sanduku la agano. Halo?
Amen.
Alikuwa anaonekana nje kwa juu ya lile sanduku. Na ilikuwa ni baada ya kile kiti cha rehema, baada ya mfuniko kuweza kuwekwa pale juu. Halo?
Amen.
Nataka uone jinsi ilivyokuwa muhimu hili. Kwa hiyo mara zote walipofunua ule utukufu wa Mungu haukuonekana, kwa sababu hati yenye mashtaka ilikuwepo na pale ilikuwa haimkosi mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuhani alikuwa akiingia mle na kukiwa na sababu yoyote ya kufungua lile sanduku la agano, ilikuwa ni lazima kuna procedure za kufanya. Atanyunyiza ile uvumba, mtafanya nini? Kwanza uvumba ulikuwa unaanza mwanzo, anaupiga mpaka giza linajaa mle ndani. Mgeukie jirani yako mwambie kula shule hiyo. Kuna mtu yuko hapa ananiangalia. Mwambie kula shule kwanza. Alikuwa ananyunyiza kwanza uvumba mle ndani. Moshi unakuwa mzito, kunakuwa hamuonani kwanza. Ndio anaingia mle ndani. Akiingia, kitu cha kwanza alikuwa anafanya, alikuwa anaingia akiwa na ile damu, anakuja anainyunyiza juu ya kile kiti cha nini? Cha rehema. Humo ndani yanayokaa humo ndani kuyaomba yatulie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ananyunyiza damu mle kidogo ili angalau mambo yakae sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa huko ndani kilikuwa kina uwezo wa kumtenga mwanadamu na Mungu.
Yes.
Halo?
Amen.
Leo hii ninazungumza hii kwa sababu hata katika kanisa tunafikiri tumemalizana na Torati, tunafikiri tumemalizana na haya mambo yote, lakini bado ndani yetu kipo kitu fulani ambacho bado kuna huu ujuzi umesababisha tumejitenga na Mungu.
Amen.
Tunakuja kanisani kwa bidii, lakini somehow tumetengana na yeye.
Yes.
Anasema watu hawa wananiabudu kwa nini? Kwa vinywa vyao na nini, lakini mioyo yao iko mbali na mimi, si ndio?
Ndio.
Alikuwa anawazungumzia wana wa Israeli, yes. Lakini nataka nikuonyesha kwamba kuna possibility hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja anazungumza ile sasa ile ambayo walokole wenzangu mnanipigaga nayo mawe ile kuhusu damu ya Yesu. Leo sirudi. Lakini mnajua, si ndio? Anakuja sasa anazungumza kuhusu damu ya Yesu, ambako ndo alikuwa anakuleta sasa. Kwamba damu ya Yesu kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10, soma mstari ule wa 22 nadhani. Anaanza kuizungumzia kile damu ya Yesu inafanya. Of course hiyo Paulo ameiongea kwa, sijui ni Paulo sijui nani aliandika hii kitabu, lakini ameiongea kwa urefu, lakini hebu soma tu mstari wa 22.
Inasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Mungu anisaidie niseme hiki kitu. Mungu, kuna mambo ambayo wanadamu tunayafanya, kuna mambo ambayo mwanadamu umeyafanya ambayo yenyewe hayamtishii Mungu wala hayamfukuzi Mungu kwako. Ninafahamu tumefundishana kwamba jambo hili litafukuza Roho Mtakatifu, jambo hili litafukuza nini. Nafahamu hayo mafundisho tumeyafanya. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Mungu anadili na kukurejeza yeye wewe kwake zaidi ya vile wewe unataka kwenda kwake. Na asubuhi ya leo amenituma nikuambie tu hilo. Huo mstari tuliosoma anasema hii damu iliyofanya kule juu, anaanza kuelezea damu ya Yesu, si ndio? Imenyunyizwa kwenye mioyo yetu kufanya kazi moja tu, kuondoa dhamiri mbovu, dhamiri mbaya. Dhamiri ni ya Mungu ama ni ya kwako?
Kwa hiyo wewe ndio mwenye dhamiri mbaya, sio yeye. Na dhamiri yako mbaya haimuafekti yeye, inakuafekti wewe.
Yes.
Imekataa, kuna watu imekataa kuingia. Ngoja nirudie. Dhamiri ama ile hukumu iliyoko ndani yako ama huwa inainuka ndani yako haimuafekti Mungu. Kuna lile jambo umefanya ukasikia kuugua moyoni, ukasikia kuhukumiwa moyoni, si ndio?
Ndio.
Lile sio kwamba Mungu ndio hakutaki kwa sababu ya hilo ulilofanya. No, hilo ulilofanya kwa sababu ya dhamiri yako ndio unasogea mbali. Kwa kuna jambo ulilofanya, kuna dhamiri yako, alafu kuna Mungu. Ndio maana Paulo akazungumza akasema hata mimi sijihukumu. Pamoja na kwamba sio vyema kuichukulia vibaya hiyo. Alisema hata mimi sijihukumu kwa sababu alikuwa anajua kwamba nitakapojihukumu ninajitenga mbali na Mungu.
Amen.
Hello?
Amen.
Asubuhi ya leo inawezekana kabisa umeyaelewa sana haya mambo. Lakini kwenye maisha yako wewe binafsi ya kawaida kabisa kuna baadhi ya mambo ambayo unahitaji kujisamehe wewe. Hello?
Amen.
Nitazungumza na wewe. Nimetoa mfano huu wa sanduku la agano na hii damu ya Yesu ili kukuleta mahali pa kufahamu kwamba kinachotutenga sisi mbali na Mungu sio yale tunayofanya, ni ile dhamiri iliyoko ndani yetu. Tukishakubaliana kwenye hayo, tutaenda kwenye grade ya pili, kwamba sio tu yale tuliyoyafanya mabaya kwa Mungu, kuna mambo mengine mabaya tumeyafanya kwetu wenyewe. Hello?
Amen.
Natamani mtu aanze kunisikiliza saa hii. Kuna watu mna miaka 40 na kuendelea hapa mbele. Nilikuwa nahadisiwa, nilikuwa sijui, mpaka nilipofika huko nikagundua kwamba kumbe ukifika pale kuna awareness fulani huwa unaipata. Walioko juu ya miaka 40 wananielewa. Huwa kuna awareness unaipata ambayo hujawahi kuipata. Hata wengine nikiwahadisia hapa mtanielewa, labda wale wanaoniamini. Kuna awareness fulani unaipata kwamba nimezingua. Wamekaa kimya kwa sababu wanaelewa na wanaogopa kujulikana kwamba wana umri huo. Umeelewa pastor? Kwa hiyo waelewe, ila wananielewa vizuri sana. Kuna awareness huwa inakuja kwamba I say kwa umri mpaka hapa na kwa niliyofanya kuna kitu hakiko sawa, nimezingua. Kwa hiyo anaanza kusema life start at 40, kwa maana ya mambo yanaanza kukimbizana katika 40. Kwa nini? Kwa sababu ndio awareness imekuja kwamba baba uko ngwe ya pili. Yaani wewe sasa hauhesabu miaka yako kuelekea kukua, unahesabu miaka yako kuelekea kufa. Sijui kama mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Yaani ukiwa huku unahesabu kwenda hivi, ukiwa huko unahesabu kwenda hivi, kwamba mtu mmoja akasema kwa nini naweza nikaa nimebakiza kama miaka 20 hivi au 10 na ngapi. Ile awareness huwa mara nyingi inatuonyesha baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya na tumejifanyia wenyewe. Ndio nadhani nizungumze huko leo. Kuna mtu anafikiri kwamba maisha yake ya duniani hayana uhusiano na roho yake. Kwa hiyo niruhusu niongee na wewe. Ile awareness inayokujaga pale sio kwamba iko tu hapo, hata wengine kwenye miaka yenu. Kuna mtu huko chuo, ila unaona kabisa hapa nilipo nisingekuwa nimefanya 1 2 3 nisingekuwa hapa.
Yeah.
Kwa usizungumzie habari za baba na mama walioyafanya. Na najua mna masikitiko wengine na mna mabifu wengine ndani ya mioyo yenu kwamba mzee angekuaga na akili nisingekuwa hivi. Si ndio? Mzee alikuwa wapi wakati wenzake wananunua viwanja Mikocheni? Tuko hapa ambao mlikuwa mjini wakati viwanja vikiwa vinauzwa Mikocheni, wazazi wenu walikuwepo, hawakununua. Wamekuja kushtuka baadaye wamenunua Mbopo. Bwana asifiwe. Mbopo nako Yesu anakaa. Amen.
Amen.
Ni kuzuri. Lakini tunapoyatafakari haya, naomba tuongee kawaida kabisa. Tunapoanza kuyatafakari haya, huwa kuna kitu kinaingia ndani yetu cha kutambua kwamba isingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Halo?
Amen.
Nisingekuwa nimekutana na yule mtu ingekuwa hivi. Kuna mtu naanza kuzungumza naye?
Yes.
Yes, yupo. Kuna mtu mmoja nazungumza naye kwa sababu huyu mtu alikutana na kijana mmoja, wakapendana, wakaingia kwenye mahusiano, wakaishi kwenye mahusiano yao. Baada ya yale mahusiano kwenda afu mbele yakakatika, yakaharibika, kuna kadoa kamebaki ndani yake. Anaona kwamba asingekutana na yule, kuna namna maisha yake yangekuwa. Nimeongea naye, amenisikia. Sawa eh? Sio mzee si? Na wengine tumeoa kabisa. Nisingemuoa huyu. Kwa sababu kuna watu tuliooa pia tunaangaliaga saa nyingine tunasema nisinge. Si ndio? Kwamba huyu anaweza akawa ndo chanzo cha shida zangu. Yaani hii kichwa yake. Wakati unamuoa alikuwa ni handsome, si ndio? Lakini baadaye kukaa naye, kukutana na maisha yake na kuona anavyofikiri na vile anafanya, unaona hii mbuzi. Ule handsome unakuwa umefanya nini? Umeondoka. Kuna kitu nazungumza na kuna mahali naelekea, naomba uende pamoja na mimi. Ndani yako kuna kitu kinakaa ndani yako ambacho mara nyingi hakunaga mwenye taarifa nacho kwamba kipo. Kusingetokea kitu fulani ama nisingefanya. Sasa kuna wakufanya. Wakufanya ndo tuko wengi, si ndio?
Ndio.
Bwana asifiwe wale wakufanya.
Amen.
Wakufanya tuko wengi sana. Kuna mambo tumefanya kwenye haya maisha ambayo haya tuliyoyafanya yameleta dosari fulani kwenye maisha yetu. Unajua kuna mengine ni magumu. Kuna mambo fulani ukiyafanya huwa yanaacha alama kabisa, unakuwa unaiona ikikatiza mbele yako unasema nisinge, alama imepita, nisinge. Wakubwa wamenielewa.
Amen.
Wakubwa wanaelewa haraka, wameshanielewa. Mimi niishie hapo. Lakini haya mambo tumeyafanya sisi. Tumeshatoka huku kwenye Biblia. Tuko mimi na wewe, si ndio? Nisingefanya kitu fulani. Na kuna wengine ambao tumefanyiwa mambo fulani. Kwa hiyo isingekuwa jambo fulani, wasingenifukuza kazi, wasingeniachisha kazi. Hello?
Amen.
Sasa tumezungumza kuhusu dhamiri inayohukumu, tumeielewa kirahisi kwa sababu tunajua ukizini huwa unakuwa unajisikia kwamba da si stahili kwa sababu nimezini eti. Au ukifanya kitu fulani, ukiua, ukifanya nini? Humu ndani sijui hata nani amewahi kuua, huku hakuna, si ndio? Lakini kuna vitu fulani angalau ni rahisi sana kuvi-identify kwa sababu mmevisoma kwenye Torati. Lakini tunaishi kwenye agano ambalo Torati sio tena Torati, haina nguvu hiyo tena. Kuna kitu kina nguvu kuliko hiyo Torati.
Amen.
Ngoja niwaambieni, wana heri sana walioishi katika Torati, kwa sababu heri yao ilikuwa ni kwamba walikuwa wana uwezo wa kusoma na kuelewa haraka haraka na kwenda mbele. Sisi tunaoishi kwenye agano la Roho, kama hautakaa rohoni, hakuna mahali pa kuangalizia.
Yeah.
Hakuna mahali pa kudesa. Ni lazima uwe rohoni ndio ujue.
Amen.
Kwa hiyo kwenye agano hili hatuiangalii tu hukumu inayotokana na nini Torati ilizungumza, lakini ndani yetu kuna changamoto kubwa ya watu kujisamehe wenyewe kwenye yale ambayo aidha umefanya, umefanyiwa, umefanyishwa ama umekuwa. Halo?
Amen.
Kuna deliverance ambayo Mungu anataka aifanye mchana wa leo.
Hallelujah.
Kwa sababu kukwama hakujatokana na kitu kingine chochote. Sijui kama mlikuwa mnanielewa vizuri.
Amen.
Nilisema nikasema hivi, Mungu hakuondoka kwa Adamu. Adamu ndio aliyeondoka kwa Mungu kwa sababu alikula tunda. Tunaelewana? Kwa hiyo dhambi ya Adamu haijawahi kumtisha Mungu.
Yeah.
Petro anamwambia Yesu, toka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Dhambi za Petro hazikumfukuza Yesu kwa sababu Yesu alikuja kwake wakati Petro akiwa na dhambi zake.
Yes.
Ila yeye alipogundua kwamba ni mtakatifu ndo akataka kukimbia, na ni baada ya kufanyiwa muujiza. Hello?
Amen.
Nabii Yeremia akazungumza akasemaje? Akasema, ole wangu mimi. Ni Nabii Yeremia, ni Isaya. Akasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu.
Na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu ya maono aliyokuwa anayaona. Aliyaona maono makuu mno, lakini haya maono yalifunguliwa kwake, kiti cha enzi kilifunuka kwake akiwa na midomo yake michafu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ulikuwa uzuiliwi na midomo michafu ya kwake. Lakini yeye ndio aliyetaka kukimbia kutoka kwenye ile presence ya Mungu kwa sababu ya midomo yake kuwa michafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu tunaweza kuudhani kwamba hautuzalii mema, lakini sio ulimwengu wenye shida. Shida iko kwetu sisi ambao tunausababisha ulimwengu uzae.
Amen.
Kuna mtu asubuhi ya leo Bwana anataka ujisamehe wewe. Yeye alikwisha kukusamehe. Halo?
Amen.
Yes kabisa. Kuna situation kwenye maisha yako zimeshindikana kuondokana na wewe. Umezibeba unadhani it's your responsibility. Lakini nataka nikuambie hivi, Mungu anataka uwe free. Umeshatengwa mbali na dhambi, si ndio?
Ndio.
Tengwa mbali na hukumu ya kwako wewe mwenyewe binafsi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani naongea kitu kigeni kwa baadhi ya watu, lakini kwa neema ya Mungu mchana wa leo Roho Mtakatifu atakusaidia tu kuweza kuifikia hiyo. Na ni lazima tuifikie hiyo kwa sababu tunakwenda kwenye issue nzima ya alignment na Mungu. Pale ambapo tunaruhusu Mungu kufanya kazi na Mungu.
Yes.
Halo?
Amen.
Tunaporuhusu Mungu kufanya kazi na Mungu, maana yake ni kwamba mimi wa katikati lazima niwe nimekuwa dissolved. Na ili niweze kuwa dissolved lazima nimalizane na mimi mwenyewe kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo kile Mungu anataka afanye, anataka moyo wako uwe free. Anataka uweze usijihukumu wewe kwa jambo lolote lile. Mbona yeye alimaliza yote? Lakini kwa nini wewe bado umeshikana kwa sababu ya jambo fulani kwenye maisha yako? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu mmoja ananiangalia hajaweza kunielewa kabisa. Lakini ninaamini tutakapokuwa katika kumwabudu Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia kunielewa tu. Mungu anataka aidhihirishe neema yake. Lakini neema yake inadhihirishwa sana. Lazima tukae kwenye position ambazo yeye amezikusudia. Amen.
Amen.
Ability za kiroho za watu wengi zinakuwa zimezuiwa sio na shetani, zinazuiwa na sisi wenyewe kwa sababu ya kutokujua hizi kweli. Asubuhi ya leo, it doesn't matter nini kimetokea kwenye maisha yako. Ni kitu gani kiliwahi kutokea? Ni kitu gani ambacho kimewahi kufanywa au umefanya kwenye maisha yako? Mungu anataka ujisamehe wewe leo. Alafu hebu fanya hiyo na iwe ibada mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Na nataka tuifanye kwa upendo sana. Na ndio maana tutafanya while we are worshiping. Sawa sawa eh? Kwa sababu it's the only way Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia pia kuweza kuona. Mungu anataka kuanza kuzungumza kupitia wewe. Anataka kuanza kuoperate kupitia wewe. Lakini moyo wako una majuto mengi sana. Moyo wako umejaa majuto mengi sana. Hii inamzuia yeye kuzungumza. Inamzuia yeye kukufanya wewe kuwa vessel. Kama Bwana amekupanda wewe kando ya mto, ni kwa sababu amekusudia. Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame. Naomba musicians tafadhali, nawaomba huku juu na pengine na watu wachache wa backup. Mtu wa Mungu Minister Joel, tafadhali nakuomba samahani. Nakuomba please. Nataka leo kila mtu a experience, apate nafasi ya kumexperience Mungu.
Watu backup wachache please wa kusaidia. Minister Tina please. And last Sunday kuna kitu kilitokea ambacho kilinifanya nimfurahie sana Mungu, pamoja na kwamba kinaogopesha, lakini kilinifanya nimfurahie sana Mungu na kujua kwamba hatuko kwenye mission iliyokosewa, tuko kwenye mission sahihi. It's upon you. Ni juu yako wewe kukubali na kupokea. I see revolution. Ninaona mapinduzi kwenye maisha ya mtu. Ninaona mapinduzi kwenye maisha ya mtu. I don't know Mungu anafanya kazi namna gani. Hata mimi mwenyewe ninashangaa kwa sababu kuna vitu nafikiri nimevielewa lakini naviona tofauti. Asubuhi ya leo nataka tuachane na kila mtu yoyote, tuikabili mbingu. Kila mtu aikabili mbingu kwa namna yako. Alafu ruhusu tu uhudumiwe ndani yako, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka umalizane nacho ili uweze kumpa yeye ibada. Kuna ibada anaitaka kwako. Kuna presence, kuna mahali fulani ukiwa katika presence yake, kuna sehemu ukiingia. Ndugu zangu sikilizeni, kuna mlango na mlango, lakini kuna mlango ukiingia hauulizi, kwa sababu majibu yanakuwa mbele yako. Unabakia unacheka tu kwa sababu unayaona majibu. Hauna sababu ya kumuuliza kwamba Mungu nilikuwa ninasema hivi, bali unayaona tu majibu. Ndio maana mara nyingine just get into worship. Mara nyingine ruhusu tu nafsi yako kuingia kwenye ibada, umwabudu tu Mungu, kwa sababu kuna maswali unafikiri ni maswali, lakini Bwana alishamalizana nayo siku nyingi na majibu yake yako tu hapa. Tunakwenda kumwabudu Mungu, lakini nataka kila mmoja hebu ruhusu nafsi, and everybody just get lost in spirit. Potelea tu katika, achana na kushoto na kulia, mwambie Bwana, kama kuna kilichonipita last Sunday, leo sitaki kitu chochote kinipite. Mungu yupo na ninajua mmekuwa naye siku zote, lakini kuna madhihirisho ya uwepo wake. I want you to experience madhihirisho ya uwepo wake asubuhi ya leo. Na kuna vifungo hautajua viliishia wapi. Kuna mtu una taarifa ya ugonjwa ambayo hautajua iliishia wapi. Utasema tu kwamba nilikuwaga nasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu sana, lakini sijui ilikuwa ni lini. Siku hiyo ni leo, katika jina la Yesu. Ni leo. Haya, kuna mtu anatishwa na maisha. Kuna mtu anatishwa na maisha hapa, lakini Bwana anakurejeshea ujasiri wa ajabu. Hautaogopa hivyo, hautaogopa hivyo. Bwana anakurejeshea ujasiri. Utayatembelea maisha kana kwamba unayamiliki, sio maisha yanakumiliki. Ile vita ya kukimbia kimbia imekwisha. Sasa inaingia zama ya kutembea. Anayekimbia kimbia hana malengo, anayetembea ana malengo na ana mahali anakwenda. Lakini umekuwa ukikimbia kimbia kwa sababu ya fear, kwa sababu ya hofu ya maisha. Lakini leo ninakutangazia katika jina la Bwana, nguvu ya Mungu itakuja juu yako na utakuwa ni mwisho. Utakuwa ni mwisho. Na utukufu utabaki kwake yeye pekee. Na utukufu utabaki kuwa kwake yeye pekee. Yeye aliachilia neema yake juu yetu, kwamba tunapokea sio kwa sababu tunastahili, tunapokea kwa sababu yeye amefanya. Naomba nikualike kwenye worship. Ha, hey. Yarabasikata. Kuna eibado jelesata. Kuna kitu kimeanza kutokea. Just align yourself. Jiruhusu tu. Kama we unahangaika sana na macho, funga hata macho. Focus tu. Acha mbingu ikuhudumie. Wewe sema maneno ya sifa, sema maneno ya ibada kwa Baba, alafu acha yeye afanye ndani yako. Thank you, Jesus.
Nafsi yangu Usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumani. Paza sauti yako, sema nafsi ya nafsi ya. One more time. Nafsi yangu, nafsi yangu, roho yangu atatenda, tumainie. One more time. Nafsi yangu usichoke, usikate tamaa, nafsi yangu, aliyoahidi atatenda, tumainie Bwana. One more time. Nafsi yangu usichoke moyo, sifu Bwana, sifu Bwana, aliahidi, tumainie. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye
Maneno haya yatoke ndani yako.
neno lake na kinywa chake halitarudi, litatimiza.